Kazi kwako. Karibu. Karibu.
Asante.
Unaweza kuendelea.
Melissa, mke wangu, ni mjinga gani kafanya upuuzi huu katika mwili wa mke wangu kipenzi?
Ni vibaka mume wangu.
Vibaka? Ulitoa taarifa polisi?
Hapana.
Ulipokelewaje hapa hospitali bila ya kuwa na PF3?
Yaani nimeletwa hapa na Wasamaria wema nikiwa nimepoteza fahamu. Kwa hiyo baada ya kupata fahamu, daktari akaniambia niko peke yangu, wanihudumie mpaka wewe ukifika sasa ndo utatoa taarifa polisi, kama ni kufuatilia hiyo PF3 na kutoa hayo maelezo polisi.
Sawa. Wamekupa matibabu yanayofaa lakini au mpaka hiyo PF3 ifike?
Wamehudumia na hata hivyo daktari ameniambia naendelea vizuri. Kwa hiyo leo naweza nikaruhusiwa. Ila hao vibaka Mungu atawalaani kwa kweli.
Sawa, hao vibaka Mungu atawalaani, lakini mimi Derick Konga lazima nifanye kitu ili mke wangu ujue kwamba Derick Konga ni nani, na hao vibaka lazima wajue Derick Konga ni nani. Siwezi kuacha hivi hivi. Pole. Ugua pole mke wangu, na naamini kabisa na wewe uamini kwamba utapona. Pumzika. Acha nikazungumze na daktari nimsikilize, kisha nitarudi, sawa?
Sawa.